Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuzungumze kidogo kuhusu habari ya kuchinja au kafara za kuchinja. Kwanza Muislamu ajue kwamba kuchinja ni moja katika sunna kubwa sana adhimu ambayo Bwana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliifanya na sisi tuifanye. Faida za kuchinja: kuchinja kunaondoa hasadi, kuchinja kunaondoa uadui, kuchinja kunamtakasisha mwanadamu juu ya ubaya utakaofanywa mbele yake katika maisha yake. Hata wewe katika swala yako unazungumza habari ya kuchinja, kwa sababu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam anasema kwamba aliambiwa inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimun, hakika swala yangu, kisimamo changu, kuchinja kwangu ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ina maana kwamba mtu yoyote anayechinja anachinja kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hachinji kwa sababu ya jini. Sawa? Kwa hiyo tunatambua au tunatambua uwepo wa kuchinja katika kipindi hichi cha sikukuu ya Dhulhijja. Tunawaambia Waislamu wale ambao wapo katika nchi mbalimbali za Kiislamu, wewe labda unaishi Marekani, unaishi Qatar, Dubai, Oman, hujapata shekhe wa kukuchinjia, au labda unahitaji kuchinja na ukafanya dua, maana kuchinja inaendana na dua, kumhimidi Mwenyezi Mungu kwa tatizo lako lolote lile, basi nitafute Sheikh Salum Lamba kwa namba yangu ya simu ya 0714657173, 0714657173. Tuchinje kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile siku maalum, siku ya Arafa. Arafa kad arafu, walikutana. Lakini mshairi mmoja akasema, addabahu lillahi fahuwa ahsanul kalami wa dha'fu ljasadi wa hudhuri ala man lahu lqahani, kwamba kuchinja ni afdhalul amali, ni amali iliyokuwa bora, lakini vile vile inasafisha. Ahsanul kalami, maneno mazuri yaliyokuwa yanatoka katika kinywa cha mtu aliyekuwa mzuri. Hapa amekusudia kwamba mtu yoyote ambaye atakayekuwa anachinja basi atakuwa anasafishwa, anajisafisha, anajitakasa, anajipandisha nyota katika mwili wake. Leo nawaambia wale watu wa Norway, Sudan, watu wa Oman, Saudi Arabia, United Kingdom, tunapokea oda za kuwachinjia watu kwa kuwafanyia na visomo vikubwa kwa ajili ya Allah. Uchinjiwi tu na dua inafanywa, dua ile itaendana na lile jambo lako wewe ambalo unalihitaji, jambo lako wewe ambalo unalitaka, labda unataka mtoto, labda unataka kazi, unataka makaratasi ya kuishi. Kwa hiyo tutakufanyia dua hiyo kwa ajili ya kuchinja. Wahi mapema, zimebaki ni siku chache mno, takriban siku 10 biidhnillahi tabaraka wa taala za kuweza kupokea. Unataka uchinjiwe ng'ombe, unataka uchinjiwe mbuzi wawili, unataka uchinjiwe mbuzi watatu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala tutakuchinjia sisi, na kisomo nitafanya mimi mwenyewe, nitakiongoza. Tuna watu tumewakusanya takriban 35 kwa ajili ya kazi hiyo tu ya kufanya kisomo. Kila tukiangusha yule mnyama kwa ajili ya kafara ya maisha yako, kwa ajili ya mitihani ambayo Mungu amekupa, kwa ajili ya mgonjwa wako, kwa ajili ya idi hii ya kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nachinja mimi ng'ombe huyu, nachinja Rabbi kitu hichi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunawakaribisha waje WhatsApp, wanaambia shekhe, mimi nataka nichinje hata yule mbuzi mmoja. Shekhe, ushamwaga damu hapo tayari, adui ushampiga. Hata mbuzi wawili ushamwaga damu, adui ushampiga. Hata mbuzi watatu, hata ng'ombe, kinategemea na uwezo wako. Lakini ile kuchinja tu, dabahu lillahi ta'ala fahuwa ahsan, kuchinja kwa sababu ya Allah ndiyo kunakotakiwa. Haya ndo mapigo ambayo tuyafanye sisi na wewe ambaye unatufuatilia katika channel yetu ya New Nuru Cinema. Tunakukaribisha. Namba yangu ya WhatsApp inapita hiyo. Hebu niambie shekhe, mimi nataka nichinje mbuzi, niko Qatar, niko Dubai, niko Omani, niko sijui sehemu gani. Shekhe, naomba nikutumie sadaka yangu nichinjie na mimi nifanyiwe dua hiyo Arafa mtakapochinja huko, nifanyiwe dua. Tutakuombea. Mitihani ni mingi, mambo ni mengi sana. Una uchawi, Sawa, kuna maradhi, kuna hasadi, kuna vifungo, kuna kutupiwa majini, kuna kuhangaika kwamba hupati kazi, lakini tutachinja kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tangazo hili nalitoa kwa watu wote ambao watakuwa wanapata mitihani, wanapata matatizo na wako katika nchi ambazo kuchinja ni mbinde na huwezi kumpata shehe akakuchinjia, wala huwezi kufanya dua ya mkusanyiko. Sisi tutafanya dua za mkusanyiko kwa pamoja kukuombea wewe uliyechinja, ili ile nyama, labda mjui siri, tunataka ile nyama ambayo itakayopatikana pale tuitoe sadaka kwa watu mayatima na watu maskini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili wewe upone. Itakuwa umepiga vitu vile, umetoa sadaka na vile vile umechinja kwa sababu ya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.